Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu, kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu, kipindi ambacho kipo chini ya madhabahu ya Mlima wa Ibada inayoongozwa na kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Na katika kipindi cha leo tupo na makuhani wa Kristo ambao wapo tayari kukuletea chakula cha kiroho kama alivyofundisha kuhani wa Yesu kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada. Karibu Kuhani Lucy.
Asante Kuhani Karo. Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, tunamtukuza Yesu tena kwa ajili ya kuwa pamoja majira kama haya. Mungu akubariki sana. Karibu tushirikiane na Yesu akutunze na utakachojifunza kitakusaidia. Karibu tuwe pamoja.
Amen. Karibu kuhani.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, majira mengine tena tunakukaribisha katika kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu. Karibu ujumuike pamoja nasi.
Amina. Ndugu mtazamaji, tuna hamu sana kukuletea masomo mawili ambayo tumejifunza kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada yakiongozwa na kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Makuhani wa Kristo, siku ya Jumapili tulikuwa na somo ambalo lilikuwa ni zuri, somo ambalo lilikuwa ni lenye kutuinua katika viwango vya imani, somo ambalo lilikuwa ni lenye kutujenga kama alivyofundisha kuhani wa Yesu. Na binafsi ninaamini kwamba aliyekuwepo kwenye alijifunza kitu, na huko alikoelekea tayari anaendelea kupambana. Kuhani wa Yesu alifundisha kuhusu kiwango cha matatizo. Inatupasa tufahamu kwamba kiwango cha matatizo tulichokuwa nacho ndicho kiwango cha ushindi wetu. Na kuhani akafundisha kwamba tusikubali kudumazwa kupitia changamoto tulizokuwa nazo. Makuhani wa Kristo, tupeleke ujumbe kwa ndugu mtazamaji.
Amina. Kuhani, tunashukuru. Ndugu mtazamaji, tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku ya Jumapili ya tarehe 26 ambayo ilikuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 11. Kila mwisho wa mwezi kunakuwa na mambo mapya, kunakuwa ni shamra shamra, na ilikuwa ni siku ya kipekee ya shukrani, na tunamtukuza Yesu kwa ajili ya kuhani wa Yesu alifundisha hili somo la kiwango cha matatizo yako ndiyo kiwango cha ushindi wako. Ni kweli aligusia akaelekeza vizuri kwamba usimpe nafasi adui, ama usiruhusu huzuni ama lile tatizo lako ama jambo unalopitia kukumiliki kiasi kwamba ukashindwa kwamba upo wema wa Mungu wa kuweza kukuinua. Kwa sababu kuhani wa Yesu aligusia habari za Yesu na wanafunzi wake wakati wamekumbana na dhoruba ya bahari, tufani tuseme.
Ndiyo.
Yaani ilikuwa sio ya kawaida, na wanafunzi walidhoofika, wanafunzi walibabaika, wanafunzi waliogopa kwa sababu mawimbi yalikuwa yanakipiga chombo kwa namna ambayo sio ya kawaida.
Amen. Ndiyo.
Kuhani wa Yesu alifundisha hili neno na akaelekeza vizuri, na tunamtukuza Yesu kwamba Yesu ni mfano halisi na amefundisha kama kielelezo kabisa kutoka kwa Yesu kwamba Yesu alipoukemea ule upepo ama ile dhoruba ama ile tufani ilitulia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wakati mwingine unaweza ukapitia dhoruba mbalimbali kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwa chochote kile ambacho kinahusiana na ubinadamu wako, na kikawa kama mzigo, kikawa na hali ya kukufanya mpaka uhuzunike.
Ndiyo.
Kuhani wa Yesu alielekeza kitu hiki kwa umakini. Akatoa mfano akasema wanafunzi walipokuwa wameshikwa na yale mashaka na walipokuwa wamekamatwa na ile hofu.
Ndiyo.
Najua Kuhani Karo, ndugu mtazamaji, wakati mwingine na yeye mwenyewe ni shahidi, kuna kitu amewahi kukutana nacho ambacho kilimpelekea akawa na wasiwasi, akawa na hofu, akaona hivi hapa hii safari hii kweli nitatoboa.
Ndiyo.
Ndugu mtazamaji, unaweza ukatoboa tu kwa sababu Yesu ni mtuliza bahari, ni mtuliza dhoruba.
Ndiyo. Ndiyo.
Na alipokemea ule upepo ukatulia.
Mungu ametupangia kitu cha msingi na cha muhimu sana. Somo la leo linasema kiwango cha matatizo yako ndiyo kiwango cha ushindi wako. Kiwango cha matatizo yako ndio kiwango cha ushindi wako. Amen.
Msema, e Bwana Yesu, nikukimbilia leo, ninaomba unisaidie nisiaibike milele. Kiwango cha matatizo ambayo ninapitia ndicho kiwango cha ushindi wangu kuanzia siku ya leo. Adui wa maisha yangu, adui wa mipango yangu hatakuwa na nafasi kwa jina la Yesu aliye hai kwenye maisha yangu. Nizidishie viwango vya ushindi.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 4 na mstari wake wa 37 hadi 39 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mstari wa 38.
Ndio.
Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ndio.
Mstari wa 39 na wa mwisho.
Ndio.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, kutulie.
Nyamaza, utulie.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma.
Amina.
Amina. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alipoamshwa, alipokuwa ametulia. Unajua Yesu anahitaji umwamshe, umuite. Si kwamba huwa amelala, no.
Ndio.
Ndiyo.
Sio kwamba huwa amesinzia au amesafiri, hapana. Yesu anapenda umuite katika dhoruba yako.
Ndio.
Anapenda umuite katika mateso au changamoto unayoipitia, kwa sababu kiwango cha matatizo unayopitia ndio kiwango cha mafanikio yako ya baadaye ama ushindi wako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo jinsi ambavyo bahari ilivyokuwa imechafuka ndivyo alivyoituliza Yesu ikawa shwari. Kwa hiyo ukimuita Yesu, hakika lazima kuwe shwari katika lile ambalo unalipitia, maana yeye ni mtuliza dhoruba.
Amen. Amen.
Ndugu mtazamaji, kuhani wa Yesu alifundisha akasema, wewe hapo ulipo na mimi na makuhani wenzangu tumepewa uwezo wa kunyamazisha nguvu ya aina yoyote ambayo tunakumbana nayo, na pia hakuna jaribu ambalo au changamoto au vita au chochote unachokipitia ambacho hakina mlango wa kutokea.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Mungu huwa ameandaa mlango wa kutokea.
Amen.
Mungu huwa ameandaa ya kwamba sasa huyu mtu wangu anapitia mahali hapa, mtoto wangu anapita katika hali hii. Unapomuita Yesu lazima akupe mlango wa kutokea katika hilo, na unakuwa na ushindi ambao sio wa kawaida.
Amen. Amina. Labda kuhani tuseme au tumfafanulie ndugu mtazamaji kwa urahisi zaidi. Tumwambie kwamba kiwango cha matatizo ndicho kitakachokupa namna ya kupambana, namna unavyo au kwa kiwango jinsi unavyopita kwenye lile jaribu ndio mafanikio yako.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Kuhani wa Yesu pia akafundisha akasema, tajiri wa leo usimwone ni tajiri tu, amepambana.
Ndiyo. Jiri. Ni kweli. Ni kweli.
Ametupa mifano.
Ni kweli.
Karibu kuhani.
Ni kweli ndugu mtazamaji, hata kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule alisema usije ukamuona tajiri wa leo ukajua ule utajiri ulizuka tu. Kuna mahali alipitia umaskini, kuna mahali alipitia mapambano, upinzani, lakini aliweza kuvumilia na changamoto nyingi sana aliweza kuzipitia, hata ukamuona leo hii amekuwa ni tajiri. Ila alifanya katika changamoto alizokuwa akizipitia ni bidii. Bidii aliyoiweka ndiyo imemsababisha afike hapo alipofikia kwenye hiyo nafasi aliyopo.
Ndio.
Kwa hiyo katika changamoto unazozipitia, usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kujikunyata, usiwe mtu wa huzuni, bali inakupasa umshirikishe, umruhusu Yesu aingilie kati.
Amen.
Hata kuna ndoa unaiweza ukaiona ndoa imesimama. Ile ndoa kusimama kwake kuna mahali imepitia changamoto. Kuna changamoto wamepitia wale wanandoa, lakini mwisho wa siku Waliweza kusimama kwa sababu waliweza kufanyaje? Kuvumilia.
Amen.
Kwa hiyo kuna uvumilivu, kuna ustahimilivu mpaka kuweza kusimama mahali iliposimama leo.
Amen.
Hivyo mpendwa mtazamaji, usije ukaona kuna watu ndoa zao zimesimama, sio kwamba palikuwa na furaha tu. Kuna mahali palikuwa na huzuni, kuna mahali shida zilikuwepo, kuna mahali mafarakano yalikuwepo, lakini kilichokuwa kimewafanya mpaka kuweza kusimama ni ile namna ya mtu kuweza kuvumilia, kuvumiliana na kuweza kukaa kumshirikisha Mungu, kumshirikisha Yesu katika shida ya ndoa mtu uliokuwa nayo.
Amen. Amen. Amen.
Ukisoma pia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, jaribu unalolipitia sio kwamba limekuja ili likuangushe, ila jaribu linakuja ili uweze kuimarika, uweze kuimarika na kuweza kumjua Mungu zaidi na zaidi, kumjua Mungu zaidi na kuweza kushinda jaribu ambalo limeweza kuingia kwenye ndoa ama kwa watoto.
Amen.
Amina.
Amina. Kuhani Lucy, tunamsisitiza ndugu mtazamaji asiogope matatizo, maana neno la Mungu limesema kilio huja wakati wa usiku, ila furaha.
Inakuja wakati wa asubuhi.
Wakati wa asubuhi.
Amen.
Yaani usiku mtu anaweza akalia.
Mm.
Unajua unapokuwa unapitia magumu ama matatizo katika maisha yako, inaonekana kama ni usiku, inakuwa ni giza kwako, kwa sababu huelewi ni nini kitakachotokea.
Mm. Ndio. Mm. Kabisa. Mm.
Lakini tunaona mfano wa neno la Mungu katika ile Zaburi ya 30 mstari wa 5.
Mm.
Usiku kunakuwa na kilio,
Ndio.
Ndio.
lakini kunapokucha furaha
Mm.
Furaha.
inakuja. Kwa
Amina.
Amen.
hiyo yale unayoyapitia sasa, baada ya muda utaona furaha, baada ya muda utaona ushindi.
Mm. Mm. Amen.
Na jaribu linapokupata si kwamba linakuja likuangamize.
Amen.
Haliji, Mungu hawezi kuruhusu kitu kitakachokuangamiza.
Ndio.
Amina.
Yaani haliwezi likawa lile ambalo au changamoto ambayo ni zaidi ya uwezo wako.
Amina.
Mungu huwa pia anaruhusu tupite hivyo tupate kushinda.
Mm.
Kwa hiyo hata kama usiku utalia, hata kama leo utalia, hata kama jana ulilia, kesho utacheka.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa
Amen.
Amina.
sababu kila nyakati chini ya jua Mungu ameweka majira yake.
Ndio.
Amina.
Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna
Mm.
Amina.
wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati ambao kuna kukataliwa, lakini kuna wakati unajikuta unafurahiwa.
Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukusaidia ndugu mtazamaji, ujue ya kwamba kile unachokipitia upo ushindi,
Amen. Amen.
Amina.
ipo neema,
Amen.
Amina.
ipo baraka.
Amen.
Amina.
Na kuhani wa Yesu pia akafundisha, akagusia habari ya mama mmoja ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa wanawake wa manabii, walikuwa wana shida katika maisha yake.
Mm.
Mme wake alikuwa amefariki,
Ndio. Ndio.
Ndio.
huyu mama alikuwa ni mjane.
Mm.
Ukisoma katika ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7, ndugu mtazamaji,
Ndio.
Ndio.
utakutana na huyo mama.
Amen.
Ndio.
Kuhani wa Yesu aligusia akasema huyu mama alikuwa katika kipindi ambacho amekata tamaa.
Nisikilize katika maisha yako, nisikilize sana mtu wangu. Hakuna shida iliyoko katika maisha yako haipo. Hakuna umaskini ambao uko kwenye maisha yako ni permanent, haupo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Nisikilize, hiyo shida ambayo ni permanent, Mungu aende akaiharibu leo. Nisomee kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 30 mstari ule wa 5. Hebu tusome pale, tusome kwa haraka.
Kitabu cha Zaburi ya 30 na mstari wake wa 5, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Amina.
Unasikia hulio kilio kinaweza kikawa usiku, asubuhi kukawa na furaha. Hakuna shida ambayo inatakiwa iwe permanent katika maisha. Nisikilize, hata kama shida yako ulimkosea Mungu, Mungu ana shida ya kukasirikia milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana shida ya kushikilia dhambi ya familia yako milele, hasa wakati huu wa Kristo. Sijui unaweza ukanielewa. Kama kuna kitu Kimekaa kwenye familia yenu muda mrefu, ni kwa sababu hakijapata mtu wa kushughulikia. Unaweza ukaelewa vizuri. Anasema Mungu katika radhi yake mna uhai. Mungu katika radhi yake mna uhai. Sema amina, ubariki. Sijui unaweza ukanielewa. Anaelewa kabisa hapa. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Sijui unaweza ukanielewa. Inakuja usiku kilio, lakini asubuhi huwa na furaha. Mungu hajaruhusu kilio kuwa jina lako la pili, machozi kuwa jina lako la pili. Ameandaa siku ya kucheka kwako. Haleluya. Sema amina, ubariki.
Hakuona mlango, lakini akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha ya kwamba mtumishi wa Mungu, unajua kabisa mme wangu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni miongoni mwa manabii, lakini amefariki, na yule aliyekuwa anamdai amekuja ili achukue watoto wangu waende kuwa watumwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yule mama akalia, yani shida yake alishirikisha kwa mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Kwa ndugu mtazamaji, hata we hapo ulipo, huyu mama alishirikisha na Mungu alimpa suluhisho, na mtu wa Mungu alimuelekeza cha kufanya. Na uzuri ni kwamba mtumishi wa Mungu Elisha alimwambia una nini? Akasema nina chupa ya mafuta na ina mafuta kidogo. Ndiye akamshauri akamwambia aende kwa majirani achukue vyombo, aombe azime vyombo, na akamimina yale mafuta kama alivyoelekezwa na mtu wa Mungu, na aliona matokeo.
Ndiyo.
Na alivyomaliza alirudi akamwelekeza akamwambia nimeshapata mafuta mengi.
Ndiyo.
Akamwambia basi kayauze ili ulipe deni yako, na yatakayobakia utumie wewe na watoto wako.
Unakumbuka mwanamke Mshunami aliyeenda kwa Elisha akamwambia Elisha, wanataka kuja kuuza watoto wangu, mume wangu alikuwa mtumishi, sasa wamekuja kuchukua watoto. Elisha alimuuliza, una nini nyumbani? Unaona, jibu liko hapo hapo. Akasema sina kitu. Akamwambia hii kazi itakuwa ngumu. Mwanamke akageuka haraka akamwambia nina chupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mafuta. Akasema hicho ndicho kitakachokutumia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Hakwenda mbali, akamwambia hicho hicho chupa ambayo uko nayo ndio nitakayoitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kila jaribu, kila ugumu unaopitia, huyu mama hakujua atasaidika vipi katika mdeni wake, lakini Yesu alimtendea maajabu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu akupe neema ya kumuita.
Amina.
Muite Yesu
Ndio.
Amen.
katika hilo ulilonalo, muite Yesu.
Ndio.
Amina.
Hata Ayubu naye alimuita Yesu.
Alimwita Yesu.
Ndiyo.
Amina.
Alimuita, hakugeuka wala hakuona mateso aliyoyapitia.
Ndio.
Amina.
Aliona kwamba ana uhalali wa kupitia, na hata alidiriki kumwambia pia mke wake kwamba hatuwezi kupata mema tu kutoka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuhani wa Yesu aligusia watu kama hao, na utaona hayo matukio chini ya skrini yako hapo, jinsi alipohudumia hii ibada ya Jumapili ilikuwa sio
Ndio.
Ndiyo.
ya kawaida. Hiyo ibada ya tarehe 26 ya mwisho wa mwezi wa 11 2023, hakika ilikuwa ni baraka.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Mwite Yesu katika dhoruba zako,
Amen.
Amina.
na Mungu aliye hai hata kuacha, atatuliza dhoruba, atatuliza tufani.
Amina. Amina. Amen.
Amina.
Kuna wimbo.
Kuhani wa Yesu aligusia katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 7.
Amen.
Amina.
Amina.
Amina. Ndugu mtazamaji, unapopitia majaribu, unapopitia matatizo, kimbilia kwenye kitabu cha Ayubu ili upate kujua Ayubu alifanya nini. Jifunze kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ayubu kama alivyofundisha na kuhani wa Yesu. Na pia tunapenda kukuelekeza kwenye channel ya YouTube. Somo hili lipo kwenye channel ya YouTube ya Huduma Loeva Ministry, na hata pia kwenye Facebook ukipita utakutana na namna jinsi kuhani alivyofundisha kwa ufupi. Na pia kila mwisho wa mwezi tunakuwa na ibada za shukrani kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada. Tunakumbuka kwenye utangulizi kuhani alituelekeza sana namna tunahitaji kuwa watu wenye shukrani sana mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna vitu Mungu anatufanyia katika maisha yetu, vingine sisi hatuvifahamu. Makuhani wa Kristo, kuna namna Yesu anatupitisha katika matatizo mengine ambayo hata sisi hatuna uelewa.
Ni kweli.
Anatuvusha kwa namna ya ajabu, lakini hatukumbuki kumwambia Yesu asante.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Sio jambo jema sana.
Kuna mwingine Kuna mwingine anaangalia tu, labda kama alikuwa anataka fedha, anaangalia fedha tu kwamba Mungu hajanipa pesa, hajanipa hili, niliomba hiki sijakiona.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini kumbuka ya kwamba hata uzima uliokuwepo nao ni Mungu amekupa.
Mm. Amen.
Kuhani wa Yesu akatoa mfano mpaka alishuhudia hata vitu alivyokutana navyo kwenye njia, ajali alizozishuhudia kwa macho yake.
Ndio. Ndio. Mm.
Akasema ya kwamba jamani, kuna watu wengine huwa wanaondoka manyumbani mwao, anaenda kazini na hawezi kufika kazini na wala harudi nyumbani
Ndio.
Amina.
kwa sababu mauti unamkuta njiani.
Amina.
Lakini wewe unatoka nyumbani na unarudi, hata kule kusema kwamba asante Yesu kwa kunipeleka kazini au kwenye majukumu yangu na umenirudisha salama, hakuna.
Mm. Mm.
Ila wewe unaangalia tu, nimeenda leo sijapata chochote, leo dukani nimekaa sijauza, leo wateja wangu wamenikimbia.
Mm.
Ndugu mtazamaji, kuwa na moyo wa shukurani.
Ndio.
Neno la Mungu pia linatuelekeza pia, iweni watu wa shukurani.
Amen.
Tumshukuru hata kwa uzima ambao Mungu amekupa.
Amina.
Amen.
Kumbuka hata watoto wako hawajalazwa.
Mm.
Amina.
Kumbuka ya kwamba ulikuwa pengine unatarajia upate mambo mengine. Yawezekana pia Mungu akakawiza usiyapate ili atengeneze moyo wako, ili utakapoyapata ujue, utambue kwamba Mungu ndiye ametenda. Unajua wakati mwingine kuna jambo kuhani wa Yesu aliliongea kidogo, mimi lilinipa nikae vizuri kama hivi ninavyojirekebisha kukaa vizuri.
Mm.
Akasema hivi, hivi unapolala usiku ukachukuliwa na usingizi ukapotea kabisa kwenye usingizi, hivi unajua huwa ni nini kinaendelea na unaendaga wapi? Na kuna wengine wanaingia kulala hivyo hivyo, alisema kuhani wa Yesu, na wanaenda jumla na hawaamki. Lakini wewe unaamka, unajikuta umeamka na hata kumwambia Yesu asante unashindwa kutamka.
Kabisa kuwa. Mm. Mm. Shida.
Kwa kweli tuwe watu wa shukurani, tukumbuke mema ya Mungu, anatutendea mema mengi kuliko hiyo hela uliyokuwa unaisubiria.
Amen. Ndio. Ndio.
Akatoa mfano akasema wengine wamemnyima mkopo. Anasikitika, anasema wameninyima mkopo, ninaona sasa wamenifanyia hivi.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, yawezekana huo mkopo Mungu pia amekuepusha ili ya kwamba atengeneze mazingira utakapochukua huo mkopo kwa muda mzuri na kwa majira ya Mungu, ili ukuletee matokeo, kwa sababu kila kitu Mungu huwa anataka tuone matokeo katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu akusaidie kuwa na moyo wa shukurani, kuwa na moyo wa kumtukuza Mungu.
Amina. Amen.
Mshukuru hata kwa ajili ya ndoa yako.
Amen.
Mshukuru. Kuna wengine wanaoana alafu siku hiyo hiyo honeymoon wanaachana huko huko. Lakini wewe katika miaka hiyo hata watoto wanaokusumbua mshukuru Mungu.
Mm.
Pia mshukuru Mungu ile tu kumaliza mwezi, mshukuru Mungu kwa kuwa kuna ndani ya huo mwezi ambao wewe umeweza kufikia mwisho wa mwezi, kuna watu katikati wameaga dunia na wamesahaulika kabisa, lakini Yesu ameweza kuachilia neema mbele zako.
Amina. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nenda mbele zake, mwambie Yesu, ninakushukuru hata kwa uhai alioachilia juu yako, ile pumzi aliyokupa.
Mm. Amen. Mm.
Haupo hospitali, haujalala kitandani, mwambie Yesu, ninakushukuru kwa huu uzima ulionipa.
Mm.
Hii ni neema, sio kwamba mtu unakuwa unastahili sana hiyo pumzi au kwamba wewe ni mzuri sana au ni mtakatifu sana mbele za Mungu, ila ni Mungu anahitaji tuwe wanyenyekevu mbele zake.
Ndio.
Haijalishi umepitia nini, haijalishi ni changamoto gani umezipitia katika mwezi, mwambie Mungu asante.
Ndio. Amen.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa Mungu anapendezwa na dhabihu za kushukuru. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 50.
Amen. Na pia kuhani wetu ni wa upendo, anawapenda watoto, na kwenye hiyo hiyo ibada ya shukrani kuhani anawaombea watoto. Tunakumbuka kuna mama alishuhudia watoto wake walikuwa wafanyi vyema kule shuleni, lakini baada ya kuombewa kwenye madhabahu ya mlima wa ibada Loeva Ministry, watoto wamepita, watoto wamefanya vyema makuhani.
Kweli.
Kabisa.
Mm.
Kuna mtoto, huyo mzazi alishuhudia akasema kuna mwanaye ambaye alikuwa yani anakuwa wa 300 huko, yani 100 huko, 300 huko, wanafunzi wako 300 darasani, alikuwa anakuwa wa 100 huko mpaka wa 200 huko.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini Mungu alimsaidia huyu mtoto baada ya maombi yale ambayo kuhani anaombelea watoto. Hakika fahamu za watoto zinawarudia katika masomo.
Ndio.
Huyu mtoto akawa wa 4.
Amen.
Ndio.
Alafu na ndugu kati ya watoto 450 akawa
Kati ya watoto 450.
Ndio.
mtoto wa 4.
Mm.
Pia na mdogo wake ambaye pia naye alikuwa anakuwa wa mia ngapi huko huko vile vile.
Ndio. Hata haendi shuleni.
Haendi shule, yani yeye ndio alikataa kabisa. Sasa alipoona kaka yake kafanya vizuri, naye akapata moyo, akasema mama, na mimi naenda shuleni, na mimi nitafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Amina.
Akaenda shuleni na yeye alivyofanya tena mitihani yake akawa wa 7.
Amen.
Unajua ni jambo la kufariji. Hata we ndugu mtazamaji, itakupa moyo hata kama mtoto wako haelewi chochote.
Mm. Mm.
Tunaomba mlete kwa kuhani wa Yesu, Kuhani Elia Abel Haule.
Amen. Amen.
Mlete kwenye madhabahu ya Loeva.
Amen.
Hakika Yesu atatenda jambo kwa ajili ya mtoto wako.
Amina.
Na haya maombi ya kila mwisho wa mwezi, siku ya shukrani anayoombelea watoto.
Mm.
Na wewe ndugu mtazamaji, tunakualika mahali popote ulipo.
Ndio.
Hata huko mikoani tunakukaribisha.
Amen.
Huko pembe zote za Dar es Salaam tunakukaribisha.
Amina.
Mahali kokote ulipo, ikifika mwisho wa mwezi, wewe njoo, leta watoto wako.
Amen. Amen. Amina.
Hata kama umewakatia tamaa, I say Yesu wa Loeva anatenda,
Amen.
Amina.
atafanya jambo.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina. Kuna siku nikawa kule safarini Kenya, kuna mama mmoja akaniambia natafuta nauli nifike kwa kuhani Elia.
Amina.
Anakuja na atakuja kweli.
Amina kuhani. Mama karibu.
Unajua maandiko matakatifu yanasema hivi, palipo na
Mm.
Na mzoga
mzoga
Ndio.
ndipo tai hukusanyika.
ndipo tai hukusanyika.
Amina.
Kwa hiyo katika madhabahu ya Loeva tunapata vitu adimu sana,
Amina.
Amen.
adimu sana, na kuhani wa Yesu ana upendo sana, na Yesu anampa mafunuo ambayo sio ya kawaida, ambayo sio ya utani utani, na wala hana mbambamba.
Mm. Mm. Amen.
Amemaanisha na amejipanga na Yesu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na wewe tunakukaribisha.
Amen. Mm.
Amina.
Kama watu kutoka Kenya wanataka kuja, na kutoka Kongo nako wanataka kuja, na kutoka sehemu zote, wengine kutoka Sudani wanataka kuja, yani sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Wanapoona katika mitandao ya kijamii wanavutika na Mungu anawazungumzisha waje.
Mm.
Sasa wewe Mtanzania ambaye uko Dar es Salaam hapa, karibu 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 kabisa, tunakukaribisha.
Ndio.
Usife na tai shingoni wakati Yesu yupo na ameinua madhabahu ambayo inaweza kukuhudumia na ukafunguliwa.
Amina.
Karibu, tunakupenda kwa jina la Yesu, na kuhani wetu anawapenda zaidi.
Amina.
Anakupenda sana ndugu mtazamaji.
Amen. Amen.
Na ukija utamwona alivyo na upendo.
Kabisa.
Anakuhudumia halipui lipui, yani anakuhudumia hatua kwa hatua, ili mradi tu isikilize sauti ya
Hatua kwa hatua. Mm.
Siku nyingine Mungu anaamua kuachilia mafunuo ya uponyaji wa papo kwa papo.
Yesu.
Kabisa.
Kwa kweli Yesu anamtumia kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule kwa namna tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Unaweza ukaja ikawa siku hiyo ikawa ni neema ya uponyaji wa papo kwa papo.
Mm.
Karibu Loeva Ministry, ukutane na uponyaji, ukutane na nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu zipo mahali hapa.
Amen. Amina. Amen. Ndugu mtazamaji, tukukaribishe kwenye somo la pili. Tulikuahidi tunakupa masomo mawili siku ya leo. Kuna somo jingine ambalo tumejifunza ambalo ni la kuondoa aibu na fedheha ambazo tumekuwa nazo mwaka mzima. Adui ni adui, kwani
Ndio.
Amen.
adui siku zote anatafuta mabaya, anatafuta kuangamiza watoto wa Mungu.
Amen.
Ehe, ndio.
Ili ukate tamaa, ili wapate cha
Kuwaibisha.
Mm.
kukujadili, ili wakusanyike, ili waitane,
Kwa hivyo ndio, ndio,
Ndio.
ili upite wakung'ong'e, ili upite
ndio,
Ili wahojiane waseme Yesu wake yuko wapi.
waangaliane.
ndio.
Kwa kweli ni somo la ajabu sana.
Mm. Mm. Yesu wa kuhani Elia yupo.
Yesu wa kuhani Elia anatenda makubwa, anafanya makubwa.
Yesu wa kuhani Elia yupo. Mm. Mm.
Amekutuma leo hapa kwa kusudio maalum kabisa. Somo ambalo Mungu ametuandalia leo ni kuondoa aibu na fedheha dhidi ya kila unalolifanya katika maisha yako.
Unajua ndugu mtazamaji, kuna kitu kuhani wa Yesu amesema kabla hatujaenda kwenye ile badala ya aibu utapewa furaha,
Ndio. Mm.
Ndio.
lakini kuna kitu akawa amekigusia cha ile Mwanzo 3 ule mstari wa 21, akahudumia akagusia habari za Adam na Eva, jinsi ambavyo walipokuwa wamefanya dhambi Na wakajiona wako uchi, na wakajiona hawana mavazi, wakatambua kwamba sasa hawana thamani tena.
21. Ndio. Ndio.
Ile aibu ikawa imewagubika vibaya. Mungu alipoona jinsi walivyofedheheka, jinsi ambavyo wamemuacha na wamefedheheka kwa sababu wametambua hawana vazi, akachinja mnyama, akachinja mnyama, akawafunika ile ngozi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kuhani wa Yesu kuna kitu amekigusia hapo, yani kikanibariki sana.
Mm. Ndio.
Akasema alipochinja mnyama, manake ile damu ya utakaso ilipita kwa ajili ya kuwasafisha
Ndio.
Yesu alitoa damu yake kuanzia mwanzo kwa ajili ya kufunika mwanadamu dhidi ya aibu. Mara ya kwanza damu inaonekana, ilionekana katika bustani ya Edeni, na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na mstari ule wa 21, soma pale.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Akawavika.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa utupu, wakafichwa aibu. Hauwezi kupata ngozi bila kuchinja kitu. Ngozi haiwezi kupatikana bila mnyama kupoteza uhai. Mungu alitengeneza ngozi kwa kuua, na Biblia inasema akawavika mavazi ya ngozi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ipo damu ya Yesu itafunika aibu ya maisha yako. Ipo damu ya Yesu itafunika aibu ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, hapo ni damu inatumiwa, akawavika ili uchi wao usionekane. Na sisi leo tutumie damu ya Yesu kuficha madhaifu ambayo shetani anataka kuyatumia kama matangazo kwenye maisha yetu.
na akawafunika ile ngozi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kusafisha, inaweza kuondoa sauti zote za fedhea.
Mm. Kabisa. Damu ya Yesu.
Mtazamaji, Yesu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo kuhani wa Yesu aligusia akasema damu ya Yesu inaweza, unaweza ukaita damu ya Yesu ikakuondolea aibu na fedhea, ikakuondolea yale mambo mabaya ambayo maadui zako walitegemea ya kupate wewe.
Amen. Mm. Mm.
Lakini ukiita damu ya Yesu inaharibu sauti zote za maneno ambayo ulinenewa ya laana, maneno ambayo yalitamkwa juu yako, maneno ambayo yalikusababishia upate aibu kazini kwako, upate aibu kwenye ndoa yako, upate aibu kwa watoto wako.
Amen. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yaani lengo la maadui huwa wanataka kweli waangalie ubaya unakupata tu. Na ukiona mtu anayetaka ubaya ukupate ili ashabikie, huyo mtu ni mdogo wake na shetani.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni upendo.
Ndio.
Mungu ni upendo.
Amen.
Yaani mtu anasababisha shida, yani anasababisha, yani kuna jambo linatokea kwako wanataka wajadili. Kwa hiyo kuhani wa Yesu amefundisha akasema damu ya Yesu inaweza kutenda maajabu na ikakuondolea aibu.
Mm. Ndio.
Na tulisoma katika ile Isaya 61 mstari wa 7.
Na
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 na mstari wake wa 7 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu.
na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu,
Katika nchi yao watamiliki maradufu,
furaha yao itakuwa ya milele.
furaha yao itakuwa ni milele.
Amina.
Nisikilize, hivi vitu vipo kabisa. Aibu na fedheha vipo na vinaishi na watu na vinaumiza watu na vinafedhehesha watu na vinaletwa na watu. Aibu na fedheha ni roho ambayo inataka kukudhalilisha, inataka kukudhalilisha. Aibu na fedheha ni roho ambayo inataka watu waulize yuko wapi Mungu Unayemwabudu. Aibu na fedheha ni roho ambayo inataka kufichua uchi wako. Adui anataka uaibike kwa watoto wako. Adui anataka uaibike katika kazi zako. Adui anataka uaibike katika maisha yako. Kwa nini anasema maradufu? Lazima arejeshe maradufu ili kuifuta ile aibu moja kwa moja. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema leo leo, aibu niliyoletewa, fedheha niliyopitia, kwa jina la Yesu aliye hai, haitasemwa tena, kwa kuwa inaenda kufunikwa na damu ya Yesu kwa kunirejeshea maradufu. Jina la Yesu aliye hai. Nakwambia utapona maradufu, nakwambia utafanikiwa maradufu, nakwambia utaendelea maradufu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo usiogope mama, ipo namna ya Mungu kurejesha maradufu.
Unajua kinyume cha aibu ni kufanya nini? Kuheshimishwa, si ndio?
Amina, amen.
Amina.
Kutukuzwa na kuinuliwa.
Mm.
Kwa hiyo anaposema atafanya maradufu, maana yake kuhani wa Yesu amesema kwamba yale mabaya uliyopitia, ile fedheha, aibu uliyopitia itafutwa, kwa sababu
Mm.
Mm.
walisema huyu kama ana Mungu, mbona anamtafuta Mungu, mbona hatuoni matokeo juu yake?
Mm.
Kwa
Mm.
Ndiyo.
hiyo Mungu huwa analeta dabo dabo.
Amina.
Amen.
Yesu ataleta dabo dabo. Kama ni kazi itazaa na biashara.
Amina.
Double.
Amina.
Mm.
Kama watoto ulikuwa na mmoja atakuletea na wengine, tena
Utakuta mapacha.
Mapacha.
mapacha hata watatu watatu, sio mbaya.
Amina. Amina.
Mungu anaweza kufanya maajabu juu ya watu wake.
Amina. Amina.
Tena ita damu ya Yesu.
Mm.
Ndiyo.
Akasema kuhani wa Yesu akasema damu ya Yesu.
Ndiyo.
Unapoiita hiyo damu ya Yesu inaharibu hata wachawi wa mtaani kwako, inaharibu zile sauti za vimbwengo na waganga wa kienyeji.
Mm. Amina.
Amen.
Amina.
Ukiita damu ya Yesu, si pale mtaani wamekusababisha upate aibu.
Mm. Ndiyo.
Damu ya Yesu inakuondolea fedheha pale kwenye mtaa wako, kwenye ukoo wako.
Amina.
Si wamekutenga kwa sababu huna rupia, yani shekeli au madola au pesa au shillings, yani vyovyote vile.
Amina. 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 Mm.
Unajua mtu kama hana pesa huwa anaonekana si lolote si chochote, lakini Mungu haangalii kama wanadamu,
Amina.
Mm.
Ndiyo.
Madam Karo wanavyomwangalia.
Amen.
Unaelewa kwa Nesta?
Ndio.
Amina.
Yesu huwa haangalii mtu kama wanadamu wanavyomwangalia, kwa sababu yeye ukimuita, ukiita damu yake inatenda maajabu,
Unavyoangalia. Amina. Mm. Ndiyo. Mm.
Amen.
Amina.
inaondoa aibu.
Amina.
Amina.
Hakika atakurudisha maradufu.
Amina.
Watakualika Bwana. Si
Ndiyo.
Amen.
umekuwa wa mwisho kupigiwa simu, ila kwenye
Amen.
Amina.
matatizo tu ndio nakwambia kwamba kuna tatizo fulani limetokea, ila
Amen.
Mm.
mambo fulani yanayohusiana na pesa aka
Mm.
Mm.
wewe wa mwisho kuambiwa.
Amina.
Amina.
Yaani utaambiwa jambo lilishatokea.
Amen.
Mm.
Lakini iko hivi, neno la Mungu huwa linatumwa ili liponye watu katika maangamio yao,
Mm. Mm.
Amen.
Amina.
na pia likija huwa limetumwa ili lifanikiwa katika makusudi yake.
Amen.
Amina.
Utaona hapo chini ya skrini jinsi ambavyo kuhani wa Yesu amefundisha,
Mm.
Amina.
na Yesu atakubariki.
Amina.
Amina.
Wewe ita tu damu ya Yesu
Damu ya Yesu.
Ndiyo.
kwenye tabu yako, ita damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Aibu waliokupachika, ita damu ya Yesu.
Amen.
Amina.
Kuhani wa Yesu akagusia kitu kingine ambacho kweli kinasikitisha na kina huzuni sana.
Ndio. Mm.
Ndiyo.
Akasema wakati mwingine kuna familia, unakuta wakati mwingine mama amezalia nyumbani na wajukuu, watoto wanazalia nyumbani, wajukuu nao wameanza kuleta pia vitukuu pale.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Yaani ni taabu tupu.
Mm.
Usifadhaike ndugu mtazamaji,
Ndio.
Ndiyo.
hata kama mmepitia kwenye familia, mmepitia kitu kama hicho,
Mm.
Mm.
njoo Loeva.
Mm.
Yupo Yesu anayefariji, yupo Yesu anayeondoa aibu.
Amina. Mm.
Amen.
Yesu atakuondolea aibu yako kupitia mtumishi wake, atakuondolea aibu yake kwa damu ya thamani,
Amina. Amen. Amina.
Amina.
ataondoa hiyo aibu.
Amina.
Amina.
Wakati mwingine ni magonjwa hata yale ya unakuta ukoo huu wanakufa kwa ugonjwa wa aina moja.
Mm. Mm.
Mm.
Yesu ataondoa hiyo aibu.
Ndiyo.
Amen.
Pengine mmesoma, kwani Yesu amegusia vitu vingi.
Mm. Ndiyo.
Pengine umesoma,
Ndiyo. Ndiyo.
Mm.
lakini katika elimu uliyoipata hujaona matunda yoyote.
Ndio.
Amina.
Wanasema mbona amesoma, lakini tunakaa naye mitaani kama sisi vile vile.
Mm.
Ndiyo.
Yesu wa Loeva anatenda.
Amina.
Kuhani wa Yesu amesema usifadhaike.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unafika hatua fulani hauoni mwanga, hauoni matokeo, unaanza kukumbuka sauti ya shangazi aliyokunenea, sauti ya baba mdogo aliyokunenea, sauti ya rafiki aliyokunenea. Bwana Yesu asifiwe. Labda alisema hautafanikiwa, labda akasema tuone kama kuna mahali utaenda, tuone kama hiyo biashara itafanikiwa, na ukiangalia ni biashara inaporomoka na isogee. Sema amina, ubarikiwe. Tuone utakaa kama utakaa na mke, na ukiangalia sasa hivi ni hata ukishaua na kuacha na kuacha.
Sema amina, ubarikiwe. Kila agano la sauti ya laana leo naita damu ya Yesu hapa ikanene mema kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kuna mema yatatokea. Hakuna sauti itakayoshinda sauti ya damu ya Yesu. Leo ita kikamilifu, kuna mabadiliko utayaona. Leo ita damu ya Yesu kwa usawa, kuna mambo yatatokea, kuna mambo yataonekana, kuna mambo yatadhihirisha. Inachotakiwa uwe na imani na kuamini na kufanya maamuzi sahihi.
Amen.
Ita damu ya Yesu, ndugu mtazamaji.
Amen.
Nafasi yako ya kazi ipo. Yesu atakupa kazi ambayo itafuta aibu yote uliochekwa pale mtaani, na Yesu apate kukubariki.
Amina. Amina.
Kuhani Karo, karibu uendelee.
Amina kuhani. Na pia tumejifunza kitu kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho.
Ndiyo.
Kuhani wa Yesu amefundisha kwa upana sana, na kweli hapo ndio mimi nimegundua kwamba kila sauti katika dunia hii ina maana.
Ndiyo.
Kwa hivyo haustahili kupuuzia sauti.
Yes.
Siku hata moja.
Biblia inaweka wazi sauti zote ambazo zinazungumza juu yako zina maana.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna sauti moja isiyo na maana.
Isiyo na maana.
Amina.
Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Unaweza ukakaa ukasikia sauti inakuita, na tangu imekuita kazi imeharibika au ndoa yako imeingia matatani. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Zipo sauti ambazo zinakulaani usiku na mchana. Neno la Mungu linasema Goliath akamlaani Daudi katika miungu yake. Kuna sauti zilikuwa zinaachiliwa kupitia kinywa cha Goliath kwa ajili ya Daudi. Sema amina, ubarikiwe. Sema sauti yoyote ambayo niliisikia kwa ajili ya ubaya juu ya maisha yangu, ninaiondoa leo na kuifuta kwa damu ya Yesu. Sema sauti ambazo zinanilaani usiku na mchana, kuanzia leo zinaachia maisha yangu. Sauti yoyote ambayo inanilaani usiku na mchana, kwa damu ya Yesu aliye hai, leo naifuta. Yesu nisaidie.
Ndio kuhani Esther.
Ni kweli kuhani Karo, kuna sauti ambazo watu wamenenewa, wamenenewa maneno mabaya, yamenenwa kwamba hebu muone, tumuone ana kazi ile, tuone atafika wapi. Yamkini unafanya kazi, lakini unafanya katika kazi unayoifanya hamna unapata fedha lakini hauendelei, haupigi hatua. Watu kwa sababu kuna maneno yalinenwa juu ya ile kazi yako. Yamkini yale maneno unakutana nayo kazini, unakuta uendelei, upigi hatua, lakini damu ya Yesu inanena mema.
Amen. Amen.
Damu ya Yesu inaondoa hiyo fedheha.
Ndiyo.
Damu ya Yesu inaondoa maneno mabaya ambayo umetamkiwa, kwa sababu damu ya Yesu ni sauti.
Amen.
Damu ya Yesu ni sauti ambayo inanyamazisha sauti zote za laana, sauti zote za aibu, sauti zote za fedheha.
Amen.
Ni damu ya Yesu tu ambayo inaweza kukutoa katika hayo maangamizo ya fedheha, hayo maangamizo ya aibu.
Amen.
Kuhani wa Yesu amefundisha jambo kubwa sana, jambo kubwa sana ambalo lipo katika kwenye familia za watu, kwenye maisha ya watu.
Kabisa.
Hata katika familia unakuta tu kuna familia fulani mzazi yuko nyumbani na watoto wake. Watoto unakuta familia ile hakuna, yani hawaowi wala kuolewa. Na wakati mwingine kuna kuoa na kuachika.
Ndiyo.
Kuna ukuta tu kuna maneno yanatamkwa, waangalie wamekaa tu nyumbani, hamna anayeolewa, hamna anayeoa. Kwa hiyo damu ya Yesu, ukiita damu ya Yesu, kwa kuwa damu ya Yesu inanena mema, inaondoa zile sauti zote za uovu ambazo
Amen. Amen.
zimenenwa na watu kwenye maisha yetu.
Amina.
Kwa mfano ndugu mtazamaji, kuhani wa Yesu amegusia habari za Mfilisti, yani Goliath.
Amina.
Alimlaani Daudi kwa miungu yake, yani miungu ya Kifilisti.
Ndiyo.
Unaweza ukaangalia ile Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 43 ukaendelea kidogo mpaka ule wa 44.
Ndio.
Ndiyo.
Ndugu mtazamaji, Goliath alimlaani Daudi, lakini zile laana za Goliath wewe mwenyewe unajua vizuri Daudi alichomfanya Goliath, kwa sababu Daudi yeye alimuendelea kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio. Amen. Ndio.
Kwa hiyo wameweza kuwa wamekulaani na sauti za maneno mabaya.
Amen.
Damu ya Yesu inashinda ulimwengu.
Amen.
Amina.
Damu ya Yesu inashinda ubaya wa namna zote.
Aina zote.
Amen.
Ndiyo.
Daudi alimshinda Goliati kwa kumtanguliza Mungu, tena kwa kombeo.
Ndiyo.
Ndio.
Hakutegemea kama jiwe litapita, kwa sababu kama ni ngao alikuwa nayo, mkuki ameshika,
Amen. Ndio.
Ndiyo.
Kabisa.
miguuni ameweka vizuri, kifuani kila kitu. Lakini Mungu akampa ufunuo Daudi, akatumia jiwe moja tu ambalo alilenga kipaji cha uso.
Ndiyo.
Goliath hakutegemea kama atapigwa na lile jiwe.
Ndio.
Amina.
Kwa hiyo Mungu aliyemtangulia Daudi na laana za Goliath zikaishia hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hata wewe wale waliokulaani na sauti zao za ajabu.
Ndio.
Ndiyo.
Kuna watu wana maneno mabaya jamani,
Amina.
Kabisa.
na kweli usipokuwa na Yesu yanakukuta,
Amina.
Amen.
ila ukiita damu ya Yesu anakuondolea aibu yote.
Amina.
Amina.
Ndugu mtazamaji, ni vitu ambavyo tunaendelea kujifunza kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada Loeva Ministry, tukifundishwa na kuhani wa Yesu, Kuhani Eliah Abel Haule. Na kuhani wa Yesu, ili somo kuhusu sauti, kuhani alianza kulishughulikia Jumapili. Tunakumbuka kwamba kuna watu ambao wakati mwingine wameketi tu au wamelala, wanasikia sauti lakini hawamuoni wanayemuita.
Wamelala.
Sio jambo la kawaida, na kuhani kwa upendo aliokuwa nao analishughulikia kwa kina.
Ni kweli. Amina.
Analishughulikia kwa kina. Ndugu mtazamaji, usipuuzie sauti unazozisikia ambazo humuoni anayekuzungumzisha.
Au anayekuita.
Karibu kwenye Mlima wa Ibada, Kuhani Eliah Abel Haule akuhudumie, anakusubiri.
Amina.
Na kuna wengine wanaitwa kwenye ndoto, anaamka, anatoka kitandani,
Amina.
Ndiyo
anaanza kufuata ile sauti inayomuita. Na wengine wanatokaga mpaka nje kabisa.
kabisa, kuhani ni hatari.
Hiyo hali sio ya kawaida, ndugu mtazamaji.
Ndiyo.
Watesi wako wanaweza kutumia sauti kukuita, wakaharibu maisha yako jumla.
Ndiyo.
Kwa hiyo njoo mlima wa ibada.
Ndiyo.
Na waliokuwepo katika ibada utaangalia hapo chini ya skrini yako. Kuhani wa Yesu amewaombelea sana na kuwahudumia watu, na Yesu amewafungua mno mno mno
Ndiyo.
Ndiyo.
kwenye kusikia sauti hizo nyakati za usiku, hata nyakati wamekaa tu anasikia tu sauti inamuita.
Ndiyo. Amen.
Amina.
Sauti zingine sio nzuri. Sauti ya Yesu ikikuita, kama ni sauti ya Yesu, hayo ni mambo mengine.
Ndiyo.
Ndiyo.
Na Mungu akikuita kwa sauti yake, huwa hana vitisho.
Ndiyo.
Na hawezi kukuita mara moja tu.
Ndiyo.
Lakini kuna sauti zingine zina mambo ya ajabu sana.
Ndiyo.
Sauti unaitwa kwenye ndoto za ajabu ajabu. Unajua hata wakati tunakumbuka wakati Samueli akiwa mdogo, ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza, utaona habari za Samueli mwenyewe, nabii Samueli mwenyewe huyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata alipokuwa mdogo, alipokuwa anaitwa, alienda alimfuata kuhani wake,
Ndiyo.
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 akamuuliza unaniita?
Ehe.
Kuhani mwanzoni akamwambia nenda kalale. Mara ya pili akapata ufunuo akamwambia hapana, hebu nenda ulale. Ukisikia na kuita useme nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia.
Ana.
Kwa maana kwamba yule kuhani alimuelekeza kwamba ukisikia, kama ni Mungu atarudia tena.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amen.
Na kweli alirudia tena mara ya tatu. Kwa hiyo sauti za kuangamiza huwa zinaweza zikaja katika hali ambayo zina vitisho vingi,
Ndiyo.
Ndiyo.
kukuletea hali ya hofu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye mlima wa ibada, kwenye madhabahu ya Loeva Ministry, na Yesu atakufundisha namna ya kuepukana na vitu vya namna hiyo, na aibu yako itaondolewa.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Mtazamaji, tukukumbushe siku ya Ijumaa, Kuhani Eliah Abel Haule ataonana na wale wenye matatizo mbalimbali kuanzia saa 1 asubuhi. Wewe unaye uhitaji wa kuonana na kuhani, basi karibia kwenye madhabahu siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi, usichelewe. Kuhani wa Yesu, siku ya Jumapili tutakuwa na ibada kubwa, ibada nzuri. Ni mwezi wa 12 tunaokaribisha, ni mwezi wa Mungu mwenyewe, Mwezi wa matukio, majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu Ndio.
Kuhani, kwa dakika moja tu.
Dakika moja iko hivi. Umuhimu wa mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Ndio.
Kuna wengine hawaelewi umuhimu wa mwezi wa 12. Sasa tunaomba tukuwekee kwenye mabano na tunakukaribisha vile vile Jumapili njoo uone kindumbwe ndumbwe cha Yesu kwa mzee wa Tibua
Ndio. Amen. Amina. Tibu.
Tibua.
Tibua, na watatibua kweli, kwa
Amen.
Amen.
sababu mwezi wa 12 una mengi. Sasa hatutaki kuongea chochote hapo, kwa sababu simba mwenyewe ataunguruma na atakupa vile utavikuta humo kwenye mtandao.
Ataunguruma.
Lakini zaidi sana, ndugu mtazamaji, kwa nini usije?
Amen.
Si uje tu angalau uwekee ule mkono.
Na usije peke yako,
Ndio.
Njoo na rafiki yako, njoo na mme wako, njoo na mke wako.
njoo na rafiki yako, njoo na jirani yako, njoo, yani njoo na watu wa mtaani kwako, wakaribishe, njooni mkaribie.
Wote. Wote.
Kama vile tunavyoalikana kwenye kitchen party.
Amina.
Jamani, tu tunaalikanaga na kuja na kwa Yesu jamani.
Ndio.
Amina.
Yesu unajua anamthamini mtu sana anayemleta mtu kwa Yesu.
Amina.
Amen.
Unajua kuna watu wanapelekaga watu kwa waganga na wanatafutaga
Ndio.
Ni kweli kuhani.
waganga wako wapi. Yule ana nguvu sana. Kwa nini usimlete mtu kwa Yesu, ndugu mtazamaji? Hebu mlete basi. Ukija wewe utakutana hapa na kuhani Elia.
Amen.
Utamwambia kuhani, mimi niliona kwenye mtandao, niliona YouTube, niliona Facebook. Hawa mama wanakaribisha, wanaalika watu kuja kwenye madhabahu, wakasema tusije peke yetu, mmekuja na jirani yangu huyu hapa.
Amen. Ndio. Ndio.
Yaani kuhani atakupaka mafuta ya furaha, utatoka umepakwa na mafuta ya furaha.
Amina. Amen, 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 amen.
Furaha. Amina.
Ndugu mtazamaji, kama alivyosema kuhani, tembelea mitandao ya jamii YouTube, Facebook na Instagram. Utakutana na mafundisho ambayo ni mazuri sana, namna kuhani mwenyewe anavyofundisha, sio kwamba tunaongea ya kwetu. Haya ni mafundisho kutoka madhabahuni. Makuhani wa Yesu, hatuna la ziada, labda neno la mwisho kwa ndugu mtazamaji.
Kwa kweli. Neno la mwisho ni hivi, ndugu mtazamaji, Yesu akupe neema ya kuisikia sauti yake unapoiona hata au kusikiliza katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Hii ni sauti ya Yesu ambayo amemtuma mtumishi wake akaandaa kitu kama hiki kizuri kukualika uje katika ufalme na pia uje upate kufunguliwa na upate kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia.
Amen. Amen.
Sio bahati mbaya.
Amen.
Inawezekana ukafungua hapo kwenye YouTube ama Facebook ama Instagram au TikTok ukakutana na mafundisho haya ama hili neno ambalo mtumishi wa Mungu analifundisha.
Ndio.
Si kwamba umeingia tu.
Amen.
Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana amesababisha ukutane naye, ulione na usikilize.
Ana kusudi. Ndio.
Kwa
Amina.
Amen.
hiyo ubarikiwe sana, karibu na Mungu atakutunza na utaona wema wa Yesu katika maisha yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwani Esther, jambo la mwisho.
Jambo la mwisho, ndugu mtazamaji, mimi nipende tu kukukaribisha katika madhabahu hii ya Loeva Ministry, mlima wa ibada, kwa mzee wa Tibua Tibua, kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule, apate kutibua fedheha na aibu ambayo umeitembelea yamkini mwaka mzima huu. Karibu sana Loeva.
Amina.
Kama kwa kuweza kwako kusikia haya, unakaribisha hata siku ya Ijumaa uje uonane naye uso kwa uso. Yamkini umepitia fedhea kwa muda mrefu, ni tatizo ambalo umekuwa nalo, kila unachokifanya ni aibu tu, kila unachokifanya ni fedhea tu. Njoo kwa kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule, na tatizo lako litaisha.
Amen. Ndugu mtazamaji, nami sina la ziada ila nikukumbushe, roho ya kusitasita ni roho ambayo inakuruhusu uendelee kutembelea kwenye aibu, ni roho ambayo inakuruhusu uendelee kutembelea kwenye shida, ni roho ambayo inakuruhusu kuendelea kutembea katika matatizo uliyokuwa nayo. Usisite ndugu mtazamaji, sikia sauti hii, sikia sauti ya watumishi wa Mungu wakati bado wakati ungalipo. Na hadi kipindi kingine kijacho, mimi na makuhani wenzangu tunawaga.
Kwaheri.
Kwa heri.
Kwaherini, Yesu awatunze.
Amen.